Previously on Nairobi Diaries.
Sleeping with one man after the other one. Hata kama leo ako na mimba sio ya Rayvanny.
Nataka kukalia pali ameshika.
She wants to sit where my has sat.
Kumbe Noti ni Mluya. Sikuwa najua, juu nilikuwa namsikia anaongea vile Masala, vile Mutela, vile Mustafa, vile
Hata tu makucha ya kuku peke yake hajaituletea.
Okay.
Shidora, what do you have?
All right.
I'm so excited.
Vitu zako zote ziko na macho ya kijini.
Pole pole.
Let's go. Hao watu wana mimi najua namjua vizuri sana.
There's all crazy going around.
Wewe. Wewe. Wewe msichana wewe.
It's none of my business.
Success is louder than the hustle.
Najua mpaka mkorogo sahi.
Lifestyle ya Nairobi. Nairobi City rulers, queens with the moolah. Party all night.
Bacardi, I'm a ruler.
Put it on me.
Yes, I'ma do that.
Welcome to my hood.
Let me show you what I'm good at.
Love, hate, friends, enemies, power, greed, lifestyle, fashion, lust, hate, money, pain, late night party, drinks. Sema nami nitakusema, tenda nami nitakutenda. Ukicheza nami pia mimi nitakucheza. Drama leta kama pia utaweza. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Sikia. Silali wendo kangu kadawa, nisipokuona napagawa. Mapenzi sio kitu cha kugawa, wawili kadamu na Hawa. Wendo ka redio kangu, hutoki kwa sikio langu. Kuchukuchu kiuno kanyungu, wa majungu wameze machungu, naomba kazi. Nikupende wewe mpaka udate, changu chako tuwe wote popote. Eh?
Beats kali.
Beats kali eh?
Eh.
Ah, safi sana mazee.
Afro hizo,
Yeah, mazee. Hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu.
Yeah, I invited Mustafa to my house because of two reasons. The first being, like you are, I'm trying to get to know him, and we had a fun day in Thika, so just catching up. And the second thing was, I saw some stuff on TV, so I had to ask him. I don't go behind, creating stories and gossip. It's not for me.
Niliita Pendo na nisi wangu Pendo na Noti Flow waweze kuisikia pale kwenye studio.
Okay. Nice, nice.
Yeah, man.
And hizo beats zake ni Afro beats, eh?
Yeah, new New style mazee, hiyo urban.
Oh, Mustafa's song is, man, it's nice. I like the beats, it's more Afro beats, so for me, I think it's a club banger, so it's good.
Chakacha mzee.
Nice here.
Yeah, Mazee, nimeshukuru Mungu, naona kila kitu iko fresh.
Karibu nyumbani. Karibu sana.
Shemeji namuona ako safi. Alafu kila kitu iko poa mazee, nimeshukuru sana bro.
Karibu sana.
Yeah, man. Kunanyesha lakini kweli kweli. Rain.
Tafadhali mvua, jua ile yani kuna joto sana. So mvua itakuwa poa.
Yeah, niambie ndugu yangu.
Ah, mzima?
Zatoka Thika.
Eh.
Thika ilikuwa fresh sana. Fresh sana tuliongea, lakini hatupata nafasi ya kuongea mingi. Lakini leo tumekutana, amenialika kwake na mke wake mtarajiwa imekuwa Rispa, ambaye ni Rispa. So imekuwa siku poa, nimekula kweli kweli, nimeshiba kweli kweli, na nasikia kulala mazee.
Kitambo. Karibu chakula.
2000 per plate.
Hii tutaongeza 500 juu.
Karibu sana, karibu.
Asante, asante, asante. Asante. Yeah, man.
Ndio hivyo sasa.
Imekuwa mwezi eh?
Eh?
Imekuwa mwezi.
Eh?
Toka mwezi
Oh, kweli ah.
Ile maneno uliitisha
Toka.
Ndio hiyo.
Ah, safi sana.
Special request.
Special request ya wazee wa kazi. Hii inanipatia nguvu sana nikienda gym. Ah, tumekosea. Cheers man.
Cheers.
Hii tamu kuliko.
Enjoy.
Thanks, man.
Wow.
So tangu ile trip when Mustafa came, of course my babe, she cooked, as she always does, and the food is mwah, she knows that.
Pile. Tulikutana kule Thika.
Thika ya.
Tukicheza hizo video games. Niambie.
Mimi nimekuwa poa, nimekuwa busy recording. Nimekuwa busy pia mzee babangu alikuwa amekuja, alikuwa hatujaonana kama miaka 5 hivi.
Oh, wow.
Yeah. So akaja, tulikuwa na issues zetu tukaziweka vizuri.
Yeah, vizuri hivyo, vizuri.
So sasa tunasikilizana, maana bwana bila mzazi, bila baraka. Mzazi ni mzazi at the end of the day, man.
Ya muhimu.
So tumeweka nani zetu kando, so tumeelewana vizuri basi.
Yeah.
Yeah, man.
Sasa mimi nakuona ni kwa TV na Noti Flow
Not flow.
pale sijui la Palanka.
La Palanka ya.
And then tena mkawa studio tena, nikaona studio, nikaona mko yani sijui ni yani ilikuwaje.
Yeah.
The way Mustafa is acting with Noti Flow, I think my opinion, is fishy because I see them being very close. I don't know it's about the music, I don't know if there's some affection, building up. But hey, the guy said, they're not dating, but I guess time will tell.
Unajua ya hapo kuna Noti Flow mimi ni kama mwanamuziki ambaye yani ako na hamu ya kuhit kwenye industry, mimi pia niko na hamu ya kuhit.
Studio. Okay.
Yani kimziki tunaona tunasikilizana sana.
Oh, mna vibe, eh?
Ya tuna vibe na tunapata tunakaa tunaongea vizuri na tunakuwa marafiki bila shida.
Okay. Okay.
Ambapo Pendo naye ni kama nani yangu. Sasa na Pendo ni nani yangu, ni nisi.
Ni swako.
Umeona ya, na wao ni kama wapatani kabisa.
But hapa nakuona studio ni mko kama yani wewe na nani na Noti Flow mko yani malavidavi.
Umeona?
Sijui yani.
Haya, uliona hivyo?
Mimi naona tu.
Sio macho yako? Hauna kini macho wewe?
Ah ah.
Ah.
Zeni hakuna kitu hapo.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe uliona ile ya studio. Ile tukirap,
Studio mimi naona yani mko eh. You know?
Tukirap pale. Ile faster.
Mna vibe ni vizuri but hapa naona kama imekaa kama yani is more than that.
Ulivyoona wewe?
Hivyo na mimi sasa.
Au na mke wako?
Sasa mimi nakuuliza wewe sasa ni
Hiyo Rispa pia atakuja kutuchangia mawe. Kwangu mimi hiyo ni rafiki.
No rafiki.
Kusema ukweli, nani ni demu mpoa? Huyu Noti ya ni demu mpoa na ni demu ako na principle zake, na kwa sasa sidhani kama kuna nia yoyote, labda yeye, unajua, labda yeye ya na maybe akiulizwa atasema ni rafiki tu, unajua. Yo, so haina noma. Lakini labda sasa sijui, maybe tunaelewana vizuri kwenye kuongea nini, inaweza kufanya one hivyo.
So ni collab yani imeingiana vizuri.
Mimi naweza tumesikilizana vizuri.
Mkifanya makolabo eh. Pengine I think pia ile ni kwa ni wasanii pia, and you have something in common pia.
I think yeah. Alafu sijai kutana na msanii for a very long time, sijai kutana na msanii dem. Tukae sasa hivyo tukakaa tukajuana, tukajuana kwa sababu yeye unajua ana rap, anapenda hip hop, mimi napenda hip hop.
Au mko ile free yani, okay.
So tukaa tunaongea vitu mob.
Ah, okay.
Na we are friends tu. Friends, saa zingine mnakaa mnaongea. Unajua saa zingine mdemu anakaa anaongea hiki, wewe unakaa unaongea hiki, unakaa unajua nye saa zingine nafaa kufanya hivi home. Unajua saa zingine ukikuwa na dem very open anakaa anaongea vitu hivi bila kuogopa kitu, anasema the truth. Pia sisi machali tunapata kulearn vitu mingi. Una get? Kwa sababu pia mi what I believe, kukaa na mwanaume inataka dem mwerevu sana. Usipokuwa mwerevu una fail. Na check. Yani I think most of the time mimi humuona around area yetu, hata tukitoka tukija huku waga mara mingi tunaongozana at the same time.
Ah, okay.
Yeah, man.
Ni story ya Pendo, yani ile mimi naona kuwa vile umesema inatoa mjomba wake, but yani sielewi vile yani imekuwa like anyway saying inatoa ni mjomba wake, but yani vile niliona ni kwa TV ni kama muhusiani, there's no damu hapo, you know?
Sasa Brian, sikia. Uhusiano wangu mimi Colonel Mustafa Mudashiru Mudarawara na Pendo Ni nisi wangu. Lakini yaliyotokea kwenye ile studio siku tukisikia nyimbo ya Ayo hayakunifurahisha. Pia kwa rafiki yangu ambaye ni Noti alinihuzunisha sana alipokasirika na kusema kuwa eti mimi na smash nani? Na smash nisi wangu Pendo. Eti napiga lipunda. Haje. Man.
Bridget invited me for an event at Excess Millionaires. She was doing some hosting there. And I was like, why not? I wasn't even so busy that day. And then she told me she was going to invite Louis as well. So, yeah, we went to support her. That's what friends do, right?
I had a show at Texas Millionaires today, and it's their third anniversary. And the fact that I was chosen among many to go and be the host of the night, yani nakwambia hiyo, yani mambo yananipa furaha. I feel so special. Anajua kikao unajiambia, God, why me? Nafika hapa ndani, it's full house and everyone is on fire and my fans are there and everyone is excited to see me. And I'm in my red velvet dress and I'm feeling all. I enjoyed the music. I enjoyed being there. I enjoyed Team Mafisi looking at my... Oh! I enjoyed everything. Honestly, I had fun. And the in-house people treated me so well.
We were having fun, drinking, dancing, positive energy, girls' night. And I got tipsy, I guess, and me and Louis were talking a lot. I don't know, we were talking about just some funny stuff. That's it. Apparently, someone told me that me and Louis were so close, like we're being cozy and all that. First of all, Louis is not my type. And he is my colleague and he's my friend's ex or whatever. So I ain't trying to start no trouble, and right now I am not putting any of my energy in commitments or anything. So, and I'm into girls, so Louis and me, no, nothing. It was just a moment of having fun, and that's about it.
Chopenda na ukitaka kucheza cheza muziki.
Bambata, shika, kamata, rumba, chakata, kaboka mchezi shadata, shadata.
Nataka kukimbia na una break. What do you expect? Bongo Kongo kwa tabu beki. Cheza Lokassa ya Mbongo huwezi kumake.
No, I can't date Louis. I can't. He's not my type.
Kukimbia na una break. What do you expect? Bongo Kongo kwa tabu beki. Cheza Lokassa ya Mbongo huwezi kumake. Watch yourself sije ukajiconfuse. Mzuko wa kuruka rege kwenye bluzi. Una mchuzi, no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie. Vitu vingine havitakagi ujuaji. Utajikuta unatandikia watu jamvi.
So, mi napenda sana niende events na Louis. As in with Louis, there is no drama. We just have fun, tuna dance and the place is lit. Yani, raha jipe mwenyewe. Ukitaka raha, tafuta Louis. Ukitaka kwenda mahali wanawake wako, tafuta Louis, my friend. Louis will never disappoint you on such.
Kama yo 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 inadansiwa pia na shosho. Matipita. Na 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 tipi. Leo ni matipita. Na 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 na. Piga matipita.
All I can say is that I thank my God, I thank my stars. And indeed, thank you, Excess Millionaires, for giving me the privilege to be your host for the night for your third anniversary.
These haters on my body, shake them off. Yeah, they hate, but they broke though. And when it's time to pop, they a no-show. Yeah, I'm pretty, but I'm loco. The loud got me moving slow-mo. Hey, yo, Tweety, where the hoes, bro?
Another one.
I'm just trying to get to know ya. Get a little closer, baby, closer. Ooh, do you mind? Do you mind? Do you mind? Do you mind? Do you mind?
Coming up on Nairobi Diaries.
Smash Pendo.
Kweli ni mwanamke mzuri na ningependa kusmash.
Yes, I bought it. Why I bought it, I don't have a man. Address the issue. Yes, I bought the. Second, I did not pay for it. Reasons known to me.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Mimi nilimwambia Pendo kuwa mimi, kwani walitaka nidanganye?
Mhm. Mhm.
Alitaka nidanganye. Basi sawa, Pendo ni kazi, ni afya yangu wa damu.
Mhm. Okay.
Kama unataka nidanganye. Mimi nasema ukweli.
Ah. Uh-huh.
Pendo, bila anko ya Pendo nisingekuwa hapa.
Mhm. Mhm. Cool.
Na babake, unaona?
Mhm.
Walinilea wale ndio waliniingiza town.
Okay.
Yule ndo alinibaia tei, nikableki buruburu, nikiwa mshamba kweli kweli.
Nice. Uh-huh.
Hapo nimetoka Bongo nimeingia nikiona matatu Nairobi inachanganyikiwa na sijaiona. Umecheki.
Uh-huh.
Ndo akaniingiza mjini. Unaona? So kwangu mimi yeye ako karibu hata kushinda maanko zangu wengine.
Ah, okay. Mhm. Mm.
Yeah, so si mambo na eti kwa sababu eti ni mambo na damu.
Mm.
Kuna mtu anaweza kukufaa hata ukudhani kabisa.
Ukweli. For us, and especially the people from Mombasa, for me, I grew up in Mombasa, born and raised, and we had some people staying with us. Like we had this girl, she stayed with us, and the more you stay with the person is, they tend to become like your sister. So I understand him saying that he's Pendo's uncle by the way they took him in, the family took him in, so it's good. Kweli. Saa ingine unaangalia pengine family za kwambia kutupe, and then kwambia watu wengine wakuchukue.
Yeah. Watu wengine wakuchukua kule, watu wangapi wafanikia hivyo ya.
Kweli. Kweli, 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 it's true.
So mimi kwa hata nilimwambia mimi, wewe ndio kwanza ni mimi niko open naye.
Mhm.
Mimi manisi zangu hata siongee na wananikimbia. Unajua loboko ai.
Ndio hivyo.
Nawapiga makofi vibaya sana. Ya, kila siku inakuwa ni fujo fujo fujo. Ukimwona bwana wako ana kelele, mnyamazie. Nenda kule nyuma, tulia, panga mambo yako pole pole. Au vipi? Utaishi fresh. Yeah, man.
Ah, okay.
So, lakini naona kuna shida labda sasa yeye anaona labda sispendi time mingi na yeye kama vile nina spend huku time nyingi na Noti tukienda ma studio wapi.
Mm. Ah, okay.
So maybe anaona Noti labda anataka anataka kumchukulia anko sijui yani anaona hayuko na nafasi na anko yake.
Ah. Ah.
Yeah.
Unajua the best thing tu ni kutane na yeye siku moja, ukae na yeye chini, alafu muelezee.
Ana hasira sana.
Basi. Hasira hiyo yani kawaida.
Yaani kuna ngumi zilipigwa kule.
Ehe.
No. We zilipigwa ngumi yani kung fu zilikuwa za hatari, yani mimi nilibaki hoi.
Kina alipiga nani sasa? Yaani story yenyewe ni vipi?
Story si niliwaita wale waje kusikia ngoma yangu nimekusikizisha.
Ehe.
Hii hayo hii.
Ukaharibika.
Mimi nikamchukua Noti nikaenda naye. Sijui Mungu kanipangia nini na demu wangu kesho ama kesho kutwa. Sijui kama wasenge washaanza kutuma ma inbox kwa ma Instagram, maana kuna watu kazi zao ndio. Ya sasa hujui. Kwa hiyo hatujui mambo ya kesho. Yote tunamwachia Allah. That's it. Rafiki yangu mpendwa akasikia nyimbo.
Ehe.
Au vipi bwana?
Ehe.
Kuingia studio wazee tuko safi na kusikia nyimbo, mimi nishaingia nishaanza kufinya keyboard nini nasikiliza muziki.
Oh, mlikuwa studio? Okay.
Kidogo bwana nasikia mlango ti.
Mhm.
Kasema nini? Tsunami ni nini? Yaani sielewi. Kucheki hivi
Pendo.
Mainis Pendo.
Mhm.
Kaingia pale vizuri. Kaja akanisalimia. Akaanza sasa kuitana maneno.
Mhm.
Akaanza. Huyu akaanza kurudisha, kurudisha.
Mhm.
Nini yaani kufikia mwisho ilikuwa shida tupu pale yani.
Mhm. So ikabidi uwe security we.
Sasa yani bila mimi sijui hata hapa ingekuwaje.
Ehe.
Mimi naona damu ingemwagika.
Mhm.
Umecheki bana.
Mhm.
Yaani mimi nikashtuka nikasema yani kwanza Pendo na Pendo na huyu Noti.
Dirty floor. Ehe.
Wako na hasira, hasira kali sana. Na hiyo hasira si ni ya nini?
Mm-hmm.
Hawa wanafaa tueleze vizuri. Hawa nieleze mimi vizuri, Pendo nieleze. Unaona sasa, yani kuna mambo sielewi. Mimi kusmash Pendo. Kweli ni mwanamke mzuri na ningependa kusmash, lakini kwa heshima na mheshimu kaka yake, kaka yangu na rafiki yake, rafiki yangu mkubwa Sam ambaye ni nani yake. Kama ingekuwa sio hivyo, kwa zile siku zangu za mapanga ningekuwa nimepiga lipunda, lakini for now man, saa hizi tumekuwa watu wazima.
I had an interview with Shaffie and Adele on Kiss 100.
Kiss FM. A very good morning to you. Right about now on Breakfast with the Stars, you're hanging out with Adele Onyango and Shaffie Weru. We have some more awesome music coming your way, some Patoranking. But before we get there, we do have a song that everybody has been talking about online for a couple of weeks now. And we have Pendo live in studio with us. Good morning.
Good morning.
How are you doing, my dear?
I'm good, I'm good.
Yeah?
Mm-hmm.
Are you recovered?
Why are you laughing?
Because, yo, there's a Pendo I know, and then when the cameras come on, or maybe it's because I haven't said anything to bring out a fight.
Yeah. Yeah, you haven't gone. Yeah, definitely.
Okay, so let's take it back a couple of weeks ago before we get to the most recent fight that people are talking about.
All right.
We had a conversation here with somebody who has also been on the show. Her name is Beverly Munga, all right? And she has a business.
Mm-hmm.
She sells adult toys.
She's been on the show.
Yeah, she's been here before.
Oh, this show.
Yeah, it's before, way as in before the whole saga.
Uh-huh, uh-huh.
Yeah, so next thing I know, Twitter is blowing up, things are happening.
Uh-huh.
Pendo's name is flying left, right, and center for allegedly buying stuff from her and not paying.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then came Mercy on Twitter. Shout out to Mercy Murugi, who paid the bill, posted up on Twitter that she sent the money.
Mm-hmm. Uh-huh.
And I was just like, whoa, what's not happening? So what exactly happened with that situation?
Beverly Munga, I hope you're listening, huh?
Yeah.
First of all, yes, I bought it. Why I bought it, I don't have a man. And immediately I sat down there, had questions written down for me. First question was, address the issue. What I can say is, yes, I bought the Second, I did not pay for it. Reasons known to me, and there's nothing people will do about it. Anyway,
Yeah.
that's okay.
No, it's okay. Nobody needs to, you know.
It's not the why that's important.
Yeah.
It's the why did it become an issue?
Yeah.
It became an issue because, okay, that's on her.
Why did it become a public issue?
Mm-hmm.
That's on her side. She decided to make it a public issue only because it's Pendo.
Mm-hmm. Yeah.
So, kwa raha zake, I have nothing to say about that.
Yeah.
But I was planning to pay it, but the text got in when I was in the aircraft on my way to Mombasa.
Yeah. Okay.
So tell me, was I supposed to send M-Pesa through the huko nikiwa kwa ndege?
Mm-hmm. Yeah.
How was the money supposed to get there? So by the time I'm landing, the story is out there. So I decided, oh well, let me ride with it. You know what? I'm actually not going to pay for it. And what are you going to do? Nothing. We talked about it.
Okay.
It's all over. So you suit yourself. At least nimekuongezea biashara. What will I say? Yes. And on my way to the airport was when it was delivered to my place. And I could not send the M-Pesa on air. Sijui M-Pesa ya nani nafanyanga simu ikiwa airplane mode. So mimi singetuma. So by the time I was landing, the story was already out. So I decided, well, since the woman has decided to embarrass me to the whole world, the whole world knew about it. The whole Kenya knew about it. Said something that I've not gone through before. I've been through worse. So if I dealt with the others, why can't I deal with this one? My friend, I slid with it. Obviously, she saw a chance to make money out of it. Yeah. Ingekuwa ni mtu mwingine, angeandika nje, oh, this person, this person, oh, ndio huyu, ndio huyu. So me, I can ride along with it. So yeah.
And did you block her? Because I know she said that she went online because you blocked her.
Yeah, you blocked her. Yeah.
Ati what?
Did you block her on your phone?
Block her.
Immediately.
No.
Okay, did you ever block her?
After I saw the story, yes, I blocked her.
Aha, so the story went up before you blocked her.
Yeah.
But the confirmation is she actually did buy the dildo.
Okay.
Yes.
Now.
Yeah, the toys.
I did.
Yes, and yeah, the reason why she bought the toys is because she doesn't have a man.
Yeah.
And she needs to be serviced.
But I also feel like even the why, Kenyans need to learn how to mind their business to some extent.
Lol, really?
The why is yours.
I know, right?
You know what I mean?
No, and also Kenyan men, what are you people doing?
The why? No!
All you single Kenyan men out there.
Oh, Lord.
No, hey, I'm not searching.
Why are you letting toys? Why are Kenyan men?
I'm not searching. I'm not.
No. No, the thing is, Kenyan men need to fear these toys because they're taking over. Just gadgets.
Hashtag Pendo on Kiss.
Oh, well, yes.
Me I think sijui itakuwaje. Yaani hata mimi kuna time nilisema story ya anger management.
Yeah.
Lakini watu hawakuichukulia poa. Kwenye mziki wetu wa Kenya, shida kubwa ambayo imetufikia mpaka saizi mziki wetu ufanye vizuri kwenye East Africa. Mimi nakumbuka 2004, 2003 mpaka 6 mziki wetu ilikuwa inapiga wa Nigeria vibaya sana. Walikuwa hata hawezi wa Bongo walikuwa hawezi ile time. Lakini kulikuja kukaingia kitu kinaitwa selfish. Nikiongea kuhusu selfish inamaanisha mimi najipenda zaidi kuliko mtu mwingine. Sasa tuna compete. Tuna compete tu vile Pendo na Noti wana compete, cause mimi sijui kwa nini hata wana compete. Unaona? Why are we competing? Kwa nini hata kwa barabara tuna lazima, yani ndio sisi nadhani tunaongoza kwa accident juu ni wabishi, hatutaki kusikiza, hatutaki hata kuelewana. Yeah, lakini mimi nadhani kwa sababu hata nimekaa na Noti mwenyewe. Yeah. Though Noti hiyo siku yeye alijaribu.
Okay.
Alijaribu kulenga, lakini miss wangu, I'm sorry, hapo nako ndio naelewa, lakini ulianzisha ile hata kama ulikuwa na hasira.
Story, yeah.
Na hata venye niliona wewe ndio ulianza kumrukia mwenzio kama sijakosea ya. Yeah. Sasa ukisha react, ukishaanza hata kama uko right, usha respond, unakaa tu na makosa.
Ni mbaya sana bado.
Juu mimi naweza kuwa nimekutusi wewe ni fala, lakini ukanipiga ngumi. Ngumi inaonekana.
Kweli.
Fala haionekani what?
Kweli, it's true. Kweli.
Okay. Yeah man. So ilikuwa tough sana sasa mpaka Noti akalia, yani ilikuwa noma sana. Sasa yani ilikuwa tough kweli kweli. Me what I believe, Noti tunafanya kazi pamoja. We are working together. Tuko kwa industry moja. Na mi demu wangu yuko na life ingine different na anafanya mambo yake different kabisa. So I believe anafaa kunisupport kwa point kama hii. Anafaa kunisupport sana. Kama hata ni support itatu affect sisi wote kwa sababu watu huongea tu na maneno yanapita. Na unajua Nairobi is the city of rumors, man.
Poleni sana.
Maisha yetu ya muziki bwana, wewe sekta yako sasa sijui iko vipi. Mimi sekta yangu noma.
Ehe, ndio hivyo.
Kwa sababu sasa unajua sasa first lady mke wangu anaangalia. Sasa watu washaanza kuniuliza history hapo.
Ah.
Noti watu washaanza mambo. Unajua kuna watu kazi zao yani wao ni kukaa kuchukua hii juice.
Najua, yani kukaa tu na kuandika vitu ehe.
Sasa unaona umeniletea hii juice hivi.
Ehe.
Anajua sasa umeka mambo mambo.
Ehe, ndio hivyo sasa.
Na kumbe nijua man.
But poa, poa.
Yeah man. Vipi lakini? Wewe mambo ya harusi yanaendaje?
I talked to Mustafa about the wedding planning and for wedding to happen, I believe that you should talk to the parents, and you ask permission. There's that ceremony you have to do, and then also there's a part where that I have to pay dowry. So it's a process, like you can just do a wedding. And so for me, I'm taking one step after the other, hoping that the wedding is gonna come, but it will come, I'm sure it's going to come next year. So I'm praying for that. Harusi kupanga tu, hata mimi sijatoa hata mahari.
Eh?
Sijatoa mahari bado.
Mimi tuchangie nani bwana, nitatoa mchango wangu bana. Mimi napenda watu wakioana bana.
Nitatoa tu. Nitatoa, yani kuna time bado.
Mimi napenda watu wakioana rafiki yangu.
Ah, inshallah.
Tuoane mpate mtoto basi, mimi wangu au vipi?
Na ndio hivyo basi.
Lakini last time uliniambia kila kitu iko tayari.
But yani sasa yani sijakaa na wazazi. Nikae nao chini ndio alafu sasa tuongee juu ya mahari. Kwa hiyo mahari ni lazima.
Kwa hiyo ulishinda mama. Wewe sina mtoto wenyewe.
Na pia
Ngoja kwanza.
to apologize because any information mchukua, nikienda kwa wazazi mimi naenda hivi chini, niambia poleni.
Wewe sasa nikuulize. Utaambia poleni nimekaa na mtoto wenu.
Eh.
Maka lile swali rafiki yangu utakuwa na shida. Yaani hiyo siku si utamtuma nani akupeleke ile story mshikaji wangu.
Ndio hiyo sasa, hiyo ndio swali sasa. Atachukua mtu. Pengine kuchukua wewe ukaimbie.
Mimi navaa kanzu. Ndio Masingida ndo atanikimbiza. Wewe toka mshikaji wewe. Bwana mimi nikuta rafiki yangu hiyo kitu.
Mhm. Mm.
Nishakutana na dem nikakaa naye. Yeye mwenyewe dem mwenyewe alisema amekosana na wazazi wake.
Mm.
Labda alikuwa amekosana nao, labda alikuwa amekosana nao, alikuwa anatafuta tu sababu. Mimi nikakaa naye bana.
Hawezi jua.
Kumbe ilikuwa noma tu. Alikuwa mdogo. Alafu unajua mimi demu akikuwa mdogo sijui. Unajua mimi sijui age, ukiniambia niseme age ya,
Au jui. Au jue.
yaani ukiniambia niseme age ya huyu mtu sijui.
Yeah. So mtu anasema miaka 20 but ana miaka 16.
Yeah. Yaani tatizo kubwa.
Hiyo ni shida kubwa sana hiyo.
Na hiyo shida kabisa. So tukakaa lakini baadaye ikakuja tukaachana nini, but yeah.
Mm.
Ni vizuri mnge nani kwanza, lakini hiyo ishapita.
Yeah, ishapita sasa.
Ishapita, mshakutana, mmependana.
Sasa ni kuangalia tu uko mbele.
Ya, mnaangalia mbele bwana.
Kweli. Mimi but utafanya, yani utafanya.
Hatuwezi
Sina wasiwasi mimi, nitaenda tu niongee na wazazi, basi nitoe mahari alafu nitupatie blessings. Alafu harusi ndio ehe.
So wewe harusi fanyike. So ni wapi pande za wapi?
Hapa ndio Webuye.
Wewe.
Ndio huko sasa. Western Province.
Mtoto Ingoho. Eh?
Mhm.
Huyo.
Ndio huyo.
Bwana, mbona leo mje tu? Leo basi ndivyo tumekuja tu ile ghafla ghafla.
Mm.
Nimekuja kutembelea hapa, lazima nimepata bonge la paja, bonge la shingo, nini kila kitu mchanganyiko ya.
Mhm.
Yeah man.
Ndio. Bonge la ugali.
Bonge la ugali, kila unalala, kwanza la brown.
Mhm.
Nzito ile.
Mhm.
Eh bana.
Mhm.
Sasa mimi rafiki yangu nataka kufanya video.
Okay. Hapo tuwe video kali sasa.
Lakini nataka kutoa video kali.
Mhm.
Lakini kuna watu ambao wanataka kuwatumia hapa hapa. Possibility za mimi kuwa na Noti Flow huku siku za mbeleni zinaweza kuwa ndio ama hapana. Kwa sababu huwezi jua Mungu amenipangia nini. Wa kwanza, sio na wasiwasi wewe usiku wako usinipangia.
Check any kijasho kinitoka sema a a.
Noti Flow
Okay. So Mustafa suggested that he wants to shoot a video, and he suggested two ladies as Noti Flow. Hey, Mustafa, wewe, do you know the whole time kwambia ni tumeka hapa any kwambia nimesikia tu Noti Flow, Noti Flow. You know, I'll say like 50 times, imagine wewe. So he suggested for me to talk to Yola, and I think, just me saying it, I think, he likes Noti Flow. I think so. And for him choosing Yola, I think he has that thing for those slim girls, because, I see Noti Flow and Yola being, the same shape. So he, sijui mimi yani, but I think it's something fishy there. And, it's funny because he told me that he has a girlfriend, so I don't know, no. Sijui mimi.
na Yola hivi.
Ah.
Wewe unaona?
Naona itakuwa kali.
Wewe unaona kama kuna mmoja piga ile video pale, aingie kwenye ile video na
Tuweke wote wawili au?
itaweza, watakubali.
Ah, watakubali.
Na Pendo tunamweka wapi Pendo sasa? Sasa unajua shida Pendo hatuwezi muingiza ile kwa sababu yeye ni Muislamu.
Haya, aha.
Yaani haiwezi eleweka kwa jamii.
Kuongea tu nao, yani ongea nao, yani wasikize.
Lakini yule Yola anakaa atanitisha pesa mingi.
Kuongea tu nao, kuongea nao vizuri.
Wewe naomba uniongeleshe ama uongee na mke wako akamuongeleshe.
Pengine hata mimi naongea na Rispa, alafu Rispa amuongeleshe.
Amuongeleshe sasa. Bwana, mimi na ujumbe kutoka
Kwa mjomba.
Kwa mjomba. Maana kwa simu hapatikani.
Ah, okay.
Coming up on Nairobi Diaries.
Give me a kiss.
I love you. One word for Brian. I love you so much, Brian, and I know soon I'm going to be your wife, and I want you to trust me.
As I said, ni si uncle yangu tena, ni mgeni tu alikaribishwa kwetu. So yeah, we can move on and get along with it.
So he's no longer a family friend.
He's no longer, in fact, nilimdisown.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Niambie.
Poa.
Sasa.
Poa.
Hii nywele ni kwa ndefu.
Si ni yangu ya kawaida tu.
Niambie.
Baby, I was just wondering if the wedding is still on.
Yes. Asi December kwa tumepanga. So today I was talking to Rispa and she mentioned she brought something up about the marriage because I promised her that we'll do it in December, and lately I've been so busy doing so much, and the project is taking so much money. So I had to explain to her that my plans were to finish the house first, and then go and meet the parents, and then the dowry, and then any harusi ikuje.
Hata sioni kufanya kitu kiniambia tuende tuangalie vitu.
Yeah, but
I've talked to you about the wedding planner.
Yeah, but your project, any could build a house, it takes so much.
I know, but
It takes so much. And then, I talk to my family, they have to fly in. So pia hao ni mpaka niangalie any their schedule, because December is tricky.
This morning, some things that were going through my mind about our wedding and the dates and the preparations and all that. So I decided to ask Brian what's the way forward, because ever since he started building, he's been concentrating on the construction. If I ask him about the wedding, it's like, oh, we have to finish the construction first, nini nini. Na mi nishatangaza huko ushago ati kuna harusi, sasa watu wanangoja.
And especially flying in, any tickets any expensive, so, but yani tuongea tu nao, but yani usijali, ni harusi iko tu, but probably maybe tutaweza push any some few months.
It's just every girl's dream to walk down the aisle, have a nice wedding. I just want him to see that I'm serious about this, and also so we get a wedding planner and start all this, because I think time is also running. And akasema pia, I don't think we're going to do it in December because his siblings has to fly in, we have to arrange all that kind of stuff. So probably we do it next year.
Pengine huko January, February.
So when are we starting to plan? Because there's too many things involved, yeah?
Yeah, I know it's crazy, but God's willing, any tutafanya tu.
Lini, lini. Planning, tuanze planning mapema, cards.
So I promise you this, eh? Since ni hatuko mbali ni kumaliza nyumba. I understand, she was concerned because I promised her and I always keep my promise, but some things, I feel like they had to come first, and then they feel, no, she comes first, but we had to do the stuff, we started, the house first, and then the rest will follow. So let's just focus on that.
Na isipoisha.
Tumalize nyumba. Okay. Positive, anything Kenya itaisha tu.
Na ikiisha next year December.
Siko ni karibu, au?
I know.
Ni karibu tu, any the windows bas. The tiles, toilet hiyo chukui sana. Foundation ndo, yani ndo kazi.
Unajua mimi nilikuwa nishaambia my mom.
Yeah, and about that, tena hiyo trip yani mpaka nipange trip. Unajua ni pengine ya dada sema sasa ataka 3 million.
At least aende ushago hivyo vitu kama hizo, then I know there's a wedding, but just pray for the best.
Throughout this season of Nairobi Diaries, I was like, oh, okay, Pendo is karma. Like, no fights, no fights.
Yeah, no fights.
And then you waited for the last episode.
Not the last one, actually.
Yeah.
Second last.
Yesterday, I mean, the last episode, there was a beatdown. And why? Why are you so angry with Naughty Flo?
Actually, I am so angry. Not jealous, because I've seen people saying, oh, you're jealous of her. I'm not jealous of her.
Mm-hmm.
She gets me there.
Mm-hmm.
Haizi nyamaza, she's always talking, and you can't go attacking my mom. You can't make a whole song of how I'm ugly, of how I look like this, I look like that. That's none of your business. So you keep on talking like that. I've been quiet the whole season.
Mm-hmm.
So me, I don't know how to talk to social media. Me, I'll talk to you face to face.
Okay.
No, you don't know how to talk to anyone. You know how to talk with your hands.
No, she's been talking the whole season.
No, I've been talking to people the whole season.
Yeah.
But you don't, wewe hata huwezi attack madhangu ni nyamaze. Hata sasa ukaattack madhangu kuna venye naweza kupiga na huwezi jua.
Yeah.
I'm just telling you. Yeah.
Yeah.
You can't attack my mom. You don't start attacking my body. I've never talked anything about her physical appearance. You don't do that to someone.
Mm-hmm. Okay.
But when you do it face to face, me, I'll show you what I know how to do.
Okay.
Yeah, so you don't start telling me, oh, this is not the right way, you should talk to walk away. No, I've been walking away the whole season. I fought my demons and they just decided to resurrect.
Okay, so she brought up your mom, which is a touchy subject for you.
Yes, very, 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 very.
Why?
That's my story. That's my mom.
Mm-hmm.
That's not anyone's mom. If I decide to talk about my mom, it's my situation.
Mm-hmm.
Don't use it against me. Not my mom.
Okay.
You can use anything, but not, just not family. Even you, you know, you can't use family.
Yeah.
You can't cross that line.
Yeah.
That's a crossing line. And speaking of family, there's somebody who has joined the cast, who's Mustafa, who started off by saying that he's your uncle, and then he explained it's because he was friends with your uncle, your parents.
My parents. Yeah.
Okay. But he's tight with Noti Flow.
And then about Noti Flow and Mustafa, or Noti Flow, it came up that Noti Flow is trying to hit on Mustafa. I don't know, something of the sort. But as I said, no one will convince me otherwise. I know they're and that's it. And she'll just be and dumped. Should not be married. So, Karazak, it's her nunu, her business. Not my monkey, not my circus.
And has that put a strain on?
Yes, it has. We're actually growing apart because of that. And as I said, ni si uncle yangu tena, ni mgeni tu alikaribishwa kwetu. So yeah, we can move on and get along with it.
Yeah.
So he's no longer a family friend, friend.
He's no longer, in fact, nilim disown. I can't keep up with that.
Okay.
And to make things worse, anaona ni kama ni mimi nakosa, but yeye haoni kama anakosa. So I'm not going to sit down and apologize to someone who does not even care.
Oh, you expect him to have your back.
Yeah, I mean, blood is thicker than water.
Mm-hmm. That's true. Okay. So obviously we also want to know, so many more questions are coming in, but we'll get to that.
I hear she was fighting with someone on social media. So you also need to know.
Oh yeah, those are the bullies. Well, sometimes I call it clapback season. It is actually called the clapback season, where people have to remember this. People have to keep this in mind as they're watching us now. We are human. We are human of blood, of flesh. We are human. We have feelings. As much as we might say, oh, I don't care, I don't care, it gets you. And sometimes it gets me. And I get so pissed and I figure out, what am I going to do? So I put this lady on my Instagram because she called me ugly. I am not ugly. I have a clapback season, and this was just one of those chicks who went to my social media, my Instagram page, and said, you're ugly, you're chubby, or you look like what, your teeth do.
Mm-hmm.
That's not, you do that, I clap back at you.
Mm-hmm.
And by the way, I used the same words on her. I didn't even tell her you're ugly. I just said, I have made you famous. You called me this and this. Well, say thank you, young lady.
Mm-hmm.
That's all I said.
Okay. First, I want to know about her music. You know, like what's happening? When are we going to hear a new song?
Yeah.
So when is that?
Very soon.
Mm-hmm.
I know you're going to ask soon when.
Yes.
So like 3 weeks.
Mm-hmm.
I'm a perfectionist. That's a problem with me. I'm planning to do a collabo and one single that I've done by myself.
Yeah. Okay.
So one will be released after the other.
Mm-hmm.
And yeah, that's all I can say for now.
Okay. All right. So we wait. I'll try not to ask too many questions.
I have taken my time, and right now I am working on a collabo. As you all know, I'm working on a collabo with Critical, and the other single that I've done by myself, which is going to be released one after the other. But music has timing. So hakuna mtu ataniharakisha, oh, ni mziki yangu, ni sauti yangu. Mna get? Yeah.
What's the one thing that you want to achieve after your career as a reality show star? What is the one thing that you want to come out with?
People say, oh, I'm a brand, I'm a brand, I'm a brand. I actually want to make a real brand.
Okay.
Not just by the name, but even by the products.
Mm-hmm. Okay.
I have to have Many and many and many products.
Okay.
So that's what I'm working on step by step.
Yeah.
So mi wastangazi kabla ikue. So that's what I'm working on.
Mm-hmm. You wait for it to come to be.
Yeah.
All right. So we wish you all the best with that. We'll wait for your song. I can't say who it's featuring.
All right. Yeah, people know though.
Okay.
It's featuring Critical from Chocolate City.
Okay. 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 It's like I'm not good at secrets, but sawa. It's out there. We'll wait for your music and we wish you all the best. Please, no more fights.
I'll try.
Try.
I'll try.
Okay.
Mi na what 3 million.
I mean more, but any si wazazi wataka tu ile any appreciation tu.
So utapanga utaenda na kina nani?
Ndio hivyo. I don't know, pengine my the Luo side.
The Kikuyu side.
Because uko the Luo side. At least any Luo na Waluo wako hivi, any si mbali, any, yeah.
Hello. Most of your best friends are in the States, so utaenda na nani? Just to officiate, he needs to go home and with his boys and to ask for a hand in marriage for my parents. And he's planning on it. I'm sure he'll go soon because I've been seeing him getting in contact with his close friends. So I know he's planning to go and see my parents to officiate this thing.
Oh, just any family here. Chukue family, and then we go.
Utapigwa fine.
Usija itabidi nilipe, utafanya nini?
Wewe endelea tu kushinda mtoto wa wenyewe.
Itabidi nilipe. Yeah. I have no choice because I chose you and I love you, so
Thank you.
Hata kama nitampatia gari zote nitampatia au nilipe fines.
Mi naonaje, we start planning from July.
From July.
At least
Yeah.
tujue cards, tuende kwa ile marriage counseling, we go register, vitu kama hizo.
Okay, she brought up that she wanted us to start planning this, in that point, I understand, the earlier, the better, because it's so much involved in doing a wedding. So I think my opinion, like, I think we should just start making those calls, in terms of the catering, it's so much, so sit down, and do that.
Yeah, we can't start planning the wedding in December, it's in February, 2 months. That's impossible.
Yeah, it's true.
We need to know the number of guests who are coming. My dress.
Yeah, I was thinking like 50, 50.
Unajua mi si buy dress Kenya.
Yeah.
I don't want my dress from, yeah.
Yeah, the trip here. Yeah. Yeah, trust me, yani utapanga tu.
We do 50 to 70. You know you have a big family.
50 yani. I mean, yani nitakata half na ndio msikuje nitakuja.
Hey! Ati ukate wa Kikuyu. Watakusikilia vibaya.
Ah, si harusi ni yako baby, yani si yao.
Huh? We do 50 to 70 people. Naona sasa vitu kama hizi ndo tunahitaji planner tujue kila kitu itakuwa aje.
Yeah, invitations.
You all know how hard it is to prepare for a wedding. For those who have gotten married, they'll understand our position. It's very hard to get all these things together. And Brian is saying he has to finish the house for us to get married. So if he's finishing the house by December, of course we can't get married in December, prepare a wedding for a month. No, it takes even a whole year to prepare for a wedding. So the earlier, the better for us.
Yeah, vitu vingi, chakula.
How much you're going to spend, chakula, rings.
Yeah.
We have to go to Dubai and get ourselves good, nice rings.
Yeah. Tafanya usijali, yani for me, let me push, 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 and then see your parents, and then you get their blessings, and then from there,
Promise. I'm all yours.
yeah. Si harusi tu ni siku bas, buy your gown, and that's it.
Okay, thank you. Yeah. No, najua is every girl's dream.
I know, I know. So it'd be nice.
So make it happen for me, babe.
I will. Last word, one word. Awesome, beautiful, two.
All right.
Give me a kiss. Mwah.
I love you.
Yeah.
One word for Brian. I love you so much, Brian, and I know soon I'm going to be your wife, and I want you to trust me the way I trust you, and I wish all the best for us.
I love you more.
Coming up on Nairobi Diaries.
Yeah.
Yeah, naye ni niece wangu na hawapendani.
Yeah.
So it's really tough.
Okay.
Nataka zaidi ya hii, zaidi ya kile na zaidi ya yule aliye na chochote, aliye na chochote.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Well, recently I've been missing in action. By missing in action, I mean I've been missing in Kenya or in Nairobi or at my home place, nyumbani kabisa. The reason why, it's because I got a call and I have a contract that I was to do a series in Tanzania. The series is named Series of Familia.
Action.
Watoto Bakongo.
Si unajua tena ndugu yangu. Yaani nimefurahi sana.
Hey.
Sawa.
Oh, pia.
Mara ya mwisho unajua tumekutana wapi?
Ilikuwa, I think ilikuwa Beijing.
No.
Sio Beijing.
Ilikuwa Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Kwa bwana Mapipa.
Pale ujue si kweli tutaka kuambia tu kweli. Kwa sababu pale kulikuwa na biashara zangu pale nafuatilia.
It's all about family issues and family things. So I really, first and foremost, I was thankful for the experience because it's a new experience to me. I've never worked outside Kenya, especially Tanzania, being a Swahili language. Like, nimejua Swahili, lakini ukienda kule, it's really different. People talk a different Swahili than us. And that was, in fact, the most challenging thing to me. But I got through it. I got to see a lot of people. I got to meet new characters. I got to integrate with different people, different actors. And I like to say thank you to someone special who made everything happen. His name is Mr. Msimbe. He's my boss.
Nafanya biashara na watu wakubwa kuliko umri wako. Kwa hiyo usinichukulie poa wala usidhani mimi unaniweza. Maisha yako nitayakabidhi kwenye kiganja changu. Yaani kiganja mkono kitu kidogo. Kwa maisha yako nitayakabidhi kwenye kiganja changu, maana yake hautafurukuta. Your life.
I had a different experience in Tanzania. I really, really, really learned a lot, and I learned about the industry, the movie industry there, the people, how they live, their tradition, their culture, and so much, so much more. But the biggest part or the biggest thing I really loved about Tanzania is that people really respect you, people really value what you do. And I'm really grateful for that. And
Nini unanitumia mimi Dana? Unakuja hapo unachukua hela dakika mbili huyo. Unakuja hapa sijui oh baby, baby this, baby that, unaenda. Hata siku moja mimi kama mwanamume Dana. Sawa? Haki zangu hata siku moja hujanipa. Hata siku moja. Kila siku unanidanganya.
Wakati tunaanza haya mahusiano, nilikueleza kabisa fact ya kuwa na mimi unatakiwa uwaje. Sawa? Sasa sijui ni kigeni kipi ambacho kimetokea hapa mpaka unaanza kunieleza haya mambo ambayo wewe unanieleza. In short ni kwamba unahisi huwezi kuendelea na mimi au unahisi kwamba umepata mtu mwingine ambaye ni perfect zaidi yangu mimi, unaweza ukaendelea naye. Lakini au kwa sababu nimekuja kwako, unafikiri nina shida sana kuja hapa kwako?
Yaani mbona una pretend Diana?
Niache niongee, yani niache nizungumze. Kama ni handsome, hata mume wangu mimi ni handsome. Sawa?
Kwa hiyo sasa umekubali?
Lakini sio kwamba nimekubali. Ningeendelea kuwa na mume wangu, lakini mbona nimeachana naye nimekuwa na wewe? Unajua mimi mtoto wangu ananiuliza maswali mangapi? Lakini yote hayo nimeyafumbia macho na sikutaka kuyasikia, nataka kuwa na wewe. Na kuja hapo unaanza kunieleza shit ambazo unanieleza. And I'm very disappointed on you. Kaa nyumbani kwako.
Nenda. Hata sikuhitaji, nenda.
I went to Kiss 100 to promote my new music, which is Ayo. The video is coming very soon. Yeah?
So nilienda kukutana na Shaffie.
It's Breakfast with the Stars. My name is Adelle Onyango with Shaffie Weru, and the star that we have today has graced our screens very recently in one of the most controversial shows. We're hanging out with Mustafa ndani ya nyumba. Good morning.
Yeah, Loboko. Good morning, Adele.
How you doing, Baba?
I'm fine kabisa.
Unatuchekesha when we're playing music, man. So much to go into before we drop your new song as well, right?
Yeah.
So first things first, you've joined Nairobi Diaries. How's it going for you so far?
It's tough.
Oh, wow.
Dealing with all those women.
Yeah. Kila time nikitoka na so many women, afu unajua ma women wakiona tall mnyama koloneli basi inakuwa shida.
Yeah. Yeah.
So inakuwa shida hata home when I go back home mazee nikismell perfume wife afu kuna wengine kama hizi ma weave
To the wife.
Yeah.
zinabaki kwenye gari zinashikashika, inakuwa shida man.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, but the first time that you checked in, it was you unveiled something that I didn't know, that you actually, the next day I came and asked Shaffie that you are Pendo's uncle.
Uncle, yeah.
Like legit, or is that just like,
For the show.
Not for the show.
yeah.
Not see blood and not for the show.
Mm-hmm.
I knew Pendo a long time ago.
Mm-hmm.
When she was young.
When she was really, I thought she was like 2, 3 years too.
Yeah.
Wow, wow.
Yeah, in
Okay.
So you've seen her grow up.
Tena. Yeah, because at that time I was coming back from Tanzania. I was in Tanzania. I was working to Kenya.
Yeah. Yeah.
So nikafika place inaitwa Tenaland near Umoja Eastland, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So where hapo ndo nikampata uncle ya Pendo. So uncle ya Pendo ndo akanitoa ushamba, akaniambia, "Mustafa, this is Nairobi, wacha kuzubaa ukiona matatu, Mustafa utakunywa ite hii."
Okay. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Nikableki Buruburu, akanibeba. Yani yeye ndo alikuwa mtu wangu. So me have to take care of Pendo, hata kama si blood, one blood, it doesn't matter blood ni nini.
Okay. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah.
But you've known her since she was 3, man.
See, yeah, nimembeba Pendo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. And she's very clever, alikuwa clever sana shule.
So mm-hmm.
Very young.
Okay, and so then you are currently in studio as per the last episode with what's her name, Noti Flow.
About Noti, Adele pia aliuliza kuhusu Noti Flow venye tuko close. Nikamwambia kuwa sijai kuwa na rafiki dem, na saa zingine I think ukikuwa na rafiki dem mnaongea, yeye ni msanii rapper na mimi ni msanii, so we have something in common. Alafu pia yeye ni mreal kivyake, so tunaongea vitu mingi. She's a good friend. Not yeah.
Yeah, who Pendo and Noti do not get along at all.
Along. And I'm very sad about that.
Yeah. So is that something that you're like caught in between, or do you feel like you have to pick sides?
Yeah. I can't pick sides.
Yeah.
I'm caught in between kwa sababu kuna Pendo mimi nampenda na namheshimu kama ni wangu.
Mm-hmm.
Ya hata kama yeye haoni hivyo.
Mm-hmm.
Haya, alafu sasa mimi unajua tena sijawahi kuwa na rafiki dem in my life, yeah.
Mm-hmm.
All of them you've had a relationship with them.
Relationship with ya hao wote, lakini Not is different. Alafu Not pia ukikaa naye sana umjue ako tofauti sana, anajua nini anataka.
Mm-hmm. Okay.
And I like hiyo ndio kitu nampenda.
All right. Speaking of the ladies, we have more questions coming through. So do guys send in your questions for Mustafa. The hashtag is Mustafa on Kiss. We'll get to that in the next 3 minutes, as well as drop his brand new song right here on Kiss FM.
Apart from Ayo, we have nice music come on your way. Good, good video. Na tuendelee kufanya biashara.
So get ready for that, as well as send through your questions for him. The hashtag is Mustafa on Kiss. Apparently, there's somebody who wants to shoot him.
Yes. They're death threats.
Hey, let me tell you.
Mustafa, are you wearing a bulletproof vest?
Yeah, man. My skin is a bulletproof. Shaffie aliniuliza kama niko na bulletproof, nikamwambia bulletproof yangu mimi ni skin, akacheka sana. Reason being, Prezzo alishaisema, hata kuna ushahidi kuwa mtu yote atakayekaa karibu na Yola ama atakayemgusa Yola atamshoot. So mimi nika reply kusema yes, anaweza shoot, he's a man, he can shoot, but not Mustafa. Yeah, that's what I said.
Beautiful, beautiful jam there from Runtown. It's Mad Over You. It's coming your way at 22 to 10 right here on Kiss FM. You're hanging out with Adelle Onyango and Shaffie Weru on Breakfast with the Stars. And we do have Mustafa live on Kiss, so do send through your questions. The hashtag is Mustafa on Kiss, all right? And we're about to drop his brand new song. Somebody is asking, how old are you if you saw Pendo?
I'm old enough, man.
When she was 3.
Well, you know, people think Pendo is really old, but Pendo is not even, I don't think she's above 25.
Mm-hmm.
Yeah, she's about 24.
She's no. Hata yeah, 20, yeah, 25.
24, 23, yeah.
Hata mi time nikimeet nilikuwa mdogo, hata sijamaliza shule, ndio nilikuwa naenda sijui form 1.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
All right.
So do the maths.
Do the math, do the math. Now, on Instagram, you're somebody who also goes really viral. If it's not fighting with Nyota Ndogo, it's the stuff that you post up on your Insta page. And we've seen you post up about a certain chick and you refer to her as your wife.
Yeah.
Are you married or?
Yeah. Adele, when I was at Kiss, Adele asked me if I have a wife. I have someone special. We're not married, but I have very someone special. She's like my wife to me. She's like a mom. Yeah, because she take care of me. Nikiwa nyumbani, ana make sure kila kitu, yani anafanya vitu poa. I'm not married, but I think relationship yangu na demu wangu imekuwa more than hiyo kukuwa married, kwa sababu nimekuwa naye side to side. Akiwa na shida niko hapo, akiwa mgonjwa niko hapo, akiwa mgonjwa ako hapo.
Mm-hmm.
Shida ilikuwa gani ile ilikacha?
Imeoza, imeoza.
Ilikuwa imeacha kuplay?
Ah, imeoza.
Basi koje Louis.
Ilikuwa imeacha kunini?
Verse ni dope, but yeah.
Ilikuwa imeacha kusikia nini? Na shida ilikuwa gani?
Critical.
Hey.
Speed venom.
You want me to spit venom?
Yeah.
Bam them. Venom. She said venom.
Finally, the long await is over. I am in studio. Louis took me over to studio. I met Motif, the producer. Also, Critical was there, obviously, because I was meant to do a song with him. And I'm here very excited. And I cannot wait for you people to see or hear what I've been working on. They come.
Just like they come.
Sio na news later.
Back it up to me, classy toto. It's critical, girl, you give me pronto. Venye imejipa, girl, ongeza joto.
I got to see Pendo for the first time doing her music. Like I was there kuiona the first hand, and she's really a good artist. I couldn't let down. She really came through, and it's a very nice song and unique, and the style. And I got to also learn some few stuff about music.
Nataka zaidi ya hii, zaidi ya kile na zaidi ya yule aliye na chochote, aliye na chochote. Nataka zaidi ya hii, zaidi ya kile na zaidi ya yule aliye na chochote, aliye na chochote.
One time, be easy, girl, now you're rocking with the best. Ah yeah, say good vibes, girl, believe me, mama. Hey, voila, voila.
I've gotten a lot of backlash because of my music. It's taken me quite some time to release new music just because I'm a perfectionist. Not because I don't have the voice to sing or I don't have my words. No, I'm just a perfectionist. My music takes time. Well, finally it's here, and what I can say is that it's a hit. Whether you like it or not, you'll have to like it. So, wait. Nataka zaidi ya hii, zaidi ya kile na zaidi ya yule aliye na chochote, aliye na chochote. Nataka zaidi ya hii, zaidi ya kile na zaidi ya yule aliye na chochote, aliye na chochote.
Really got to me because the beat was so intense, and it made me to a point that nimejishtukizia naanza kurap tu maneno hata sielewi mwenye sijaimba, but it's that dope that it makes you just want to sing stuff. It's a great song.
Alafu isha.
Upside down.
Inaweza hapo.
Haters are going to be dancing to my song. Trust me. I say bow, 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 don't even give me ways to leave you. Take me upside down.
So suggesting, eh? Because this stuff is kind of catchy.
Very catchy.
So kuna venye naweza rudia.